Michezo ya Afrika inayojulikana kama All Africa Games ni mashindano ya bara la Afrika ya michezo mingi ambayo hufanyika kila baada ya miaka 4 yakiandaliwa na Umoja wa Afrika AU kwa kushirikiana na Chama cha Kamati ya Kitaifa za Olimpiki za Afrika ANOCA na Shirikisho la Michezo ya Afrika AASC. Mashindano ya kwanza ya All Africa Games yalifanyika 1965 jijini Brazzaville nchini Kongo, Tanzania ikiwa ni mmoja wa washiriki kwa muda mrefu. Na mashindano hayo kwa mwaka huu yanashirikisha wanariadha, mabondia, lakini pia timu ya taifa ya soka ya wanawake Twiga Stars pia imefuzu kushiriki. Katika ndondi, timu ya taifa ya Tanzania imedhamiria kurejea kwa kishindo kwenye michezo ya Afrika mwaka huu inayotarajiwa kufanyika kuanzia Machi 8 hadi 23 katika miji mitatu huko Ghana, ikiwa ni miji ya Accra, Kumasi na Cape Coast. Baada ya kukosa mashindano hayo yaliyopita yaliyofanyika pale Morocco Rabat mwaka 2019, kama ambavyo anaeleza Makore Mashanga ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT.
Na sisi kama shirikisho la ngumi Tanzania, maandalizi rasmi kwa upande wa shirikisho tulianza mwaka jana mwezi wa 9 mara tu baada ya kumalizika kwa mashindano ya kwanza ya Afrika ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki, mashindano ambayo yalifanyika Dakar, Senegal. Na kwa mujibu wa kalenda yetu ya mwaka jana, lakini pia kwa mujibu wa kalenda ya chama cha ngumi cha dunia, ilikuwa inatuonyesha mwezi wa 3 kutakuwa na mashindano ya All African Games. Kwa hiyo mara tu baada ya kumalizika kwa hayo mashindano, sisi kwa upande wetu kama shirikisho tulianza mazoezi mara moja. Na kwa upande wetu ili kufanikisha jambo hilo, tulikuwa na kambi tatu za mazoezi ambazo zilikuwa zinafanya mazoezi kwa ratiba iliyokuwa inatolewa na kocha mkuu wa timu ya taifa. Na kambi hizo zilikuwa katika timu ya Ngome iliyoko kule Mwenge, timu ya ngumi ya Mgulani JKT iliyopo Mgulani kule Kurasini na timu ya Magereza. Na mazoezi hayo ya off training yalikwenda mpaka mwezi wa 12 ambapo tulifanya mashindano makubwa kabisa ya taifa ya bingwa mabingwa tuliyofanyia kule mjini Iringa. Baada ya kumalizika tu kwa hayo michezo ya bingwa mabingwa, tukawa tumefanya selection ya timu ya taifa kwa maandalizi ya kwenda kushiriki katika hayo mashindano ya All African Games. Na kwa mara ya kwanza tulikuwa na jumla ya mabondia 28 wakiwa ni wanaume na wanawake, ambao tuliwaingiza tena kambini katika mtindo wa off training camp. Na kipindi hicho kuanzia huo mwezi wa kwanza walianza mazoezi katika kituo kimoja kati ya vile vitatu ambavyo tulikuwa tumevipendekeza kwa ajili ya maandalizi hayo mashindano, na tukaamua sasa mazoezi yafanyikie katika kituo cha Mgulani JKT. Lakini baada ya hapo tukafanya tena selection, tukawa tumepata jumla ya mabondia 17 ambao tunashukuru serikali ikawachukua kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, ikawa imewaleta katika hiki kituo cha Filbert Bayi kwa ajili ya maandalizi rasmi kuwa katika kambi ya pamoja ya kwenda kushiriki katika hayo mashindano. Tunashukuru serikali kuanzia kipindi hicho wachezaji 17 na jopo la ufundi likiwa na watu 5 wamekuwepo hapa wakiangalia mazoezi kwa jinsi yanavyokwenda, na imetusaidia kwa maana kwamba tumeweza kujua ni nini ambacho mabondia wanatakiwa kufanya. Na ukumbuke kwa kipindi chochote cha nyuma mazoezi tulikuwa tunafanya kutwa mara moja, lakini sasa hivi kwa kuwa katika kambi ya pamoja, nikimaanisha residential training, sasa hivi mabondia wanafanya mazoezi kutwa mara tatu, lakini pia wanakula chakula kizuri na matibabu wanapata mazuri, kwa sababu pia serikali imetuletea daktari ambao anaangalia afya zao. Kiujumla tunakwenda vizuri na tunategemea kwamba katika hayo mashindano kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri, kwa sababu selection ya national team imekuwa ya umakini na mabondia wote waliochaguliwa ni wale wenye uwezo wa sasa wa kucheza ngumi, na kinachofurahisha sana ni wengi ni vijana wadogo wenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 22, na huo ndio umri ambao mabondia wengi duniani wamefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ni katika huo umri. Kiujumla sisi tunaendelea vizuri.
Mara ya mwisho Tanzania kupeleka mabondia kwenye All Africa Games ilikuwa ni pale Congo Brazzaville mwaka 2015 ambako alikwenda Ismail Isaac peke yake ambaye alipigwa raundi ya kwanza tu na Nigeria Kazim Soyoye kwenye uzito wa kilo 60 wa welter na kuondoshwa. Lakini safari hii idadi imeongezeka na watakwenda mabondia 8, kati yao wanawake wawili, ingawa dhamira ya BFT ilikuwa ni kupeleka mabondia 18, kati yao wakiwa wanawake 6.
Tulikuwa tumejiandaa sisi kama BFT kupeleka mabondia wa kiume 12 na mabondia wa kike 6 kwa mujibu wa mwaliko ulivyokuwa umekuja, lakini hatujui serikali mpaka mwisho itapeleka mabondia wangapi, lakini ingekuwa ni vema tupeleke idadi kubwa ya mabondia, kwa maana kwamba ujue bondia mmoja tayari ni medali. Kwa hiyo nadhani tukipeleka mabondia wengi tunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupata medali, hasa kwa mabondia ambao sasa hivi wana uwezo wa sasa wa kucheza ngumi, na siku ya siku tukiwapeleka wote, na hakika tutaweza kurudi na medali, kitu ambacho Watanzania wanakihitaji, kwa sababu ni muda mrefu kwanza tulikuwa tujashiriki katika haya mashindano. Kwa vile tumerudi kushiriki katika haya mashindano, natakiwa turudi kwa kishindo, hasa ukizingatia uwezo ambao mabondia wameuonyesha kwa kipindi chote ambacho wapo mazoezini. Na mpaka sasa hivi nashukuru wote wana afya njema, wote wana morali wa kwenda kushiriki katika hayo mashindano.
Mapema Februari, mabondia 20 waliingia kambini katika shule ya Filbert Bayi iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani na kuanza maandalizi rasmi ya michezo ya Afrika yanayotarajiwa kufanyika kuanzia Machi 8 hadi 23 katika miji ya Accra, Kumasi na Cape Coast huko Ghana. Kocha mkuu wa timu hiyo Samuel Kapungu anaeleza maandalizi ya vijana wake kuelekea kwenye mashindano hayo, namna walivyojiandaa.
Kwa majina anaitwa Samuel Batman Kapungu, ni kocha wa timu ya taifa Tanzania. Kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile timu ya taifa iko hapa katika kambi ya Filbert Bayi Kibaha kwa Matias. Kiujumla timu iko vizuri na wachezaji wako vizuri sana, na tunakuwa na session zipatazo mbili kwa wakati huu kwa sababu ni kipindi cha competition period. Asubuhi wanaanza kwa mbio fupi fupi kali za kasi asubuhi. Baada ya hapo wanafanya mazoezi ya viungo mepesi mepesi. Baada ya hapo wanaingia katika kipindi cha pili, ambacho kipindi cha pili hiki kinahusika sana na masuala ya mapigano chini ya uangalizi. Kwa hiyo saizi wako katika kipindi cha mapigano chini ya uangalizi ambayo tunafanya sparring ya kutoa uoga, uoga unatoka. Baada ya hapo tutaingia katika kipindi ambacho sparring ya interval, karibu kwa karibu kwa kutumia sekunde 30 bila kupumzika, ni kupigana mwanzo mwisho kwa sekunde hizo. Baada hapo tunaelekea kwenye cool down kwa mazoezi ya cool down.
Mabondia wote ni wenye ari na utayari kwa ajili ya mashindano hayo baada ya kuweka kambi kwa muda mrefu katika shule ya Filbert Bayi.
Kwa jina naitwa Ezra Paulo Manjwango, ni bondia wa timu ya taifa. Kiujumla kimashindano tumejiandaa vizuri, kama unavyoona wachezaji wana morali, na binafsi kama mimi naahidi kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya All African Games. Maana si mara ya kwanza mara ya pili kusafiri, na safari tunataka turudi na kitu. Na kwa hiyo tumejipanga na tuna nia na tuna nguvu. Kwa hiyo nasisitizia tu Watanzania kwamba wakae kwa kupokea ushindi.
Naitwa Joseph Filipo Kesi, nachezea kilo 71.
Naitwa Mwina Morris Richard Magogo, nachezea kilo 92 heavyweight.
Kwa majina naitwa Abdalla Katoto, nachezea kilogramu 51. Nimejiandaa vizuri, Watanzania wanategemea ushindi kutoka kwetu.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Mfaume, nachezea kilo 67.
Kwa majina naitwa Musa Mbula Maregesi, nacheza cruiserweight kilo 86.
Naitwa Mwala Misalu Mungayama, kilogramu 57.
Kwa majina naitwa Azizi Waziri Chala, nacheza kilo 54.
Kwa majina naitwa Atifa Saidi Uloki, nachezea kilo 54.
Mimi Miriam Richard Maligisa ni mchezaji wa national team na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri, tuna nguvu za kutosha na tupo hapa katika mashindano, tupo hapa katika kujifunza, tupo kwenye kambi ya Filbert Bayi ya ngumi na tupo kwenye kujifunza ili tuweze kuwa na nguvu zaidi na uzoefu vizuri zaidi ili kwenda kushindana mashindano ya African Games, na matumaini yetu tunaleta ushindi kupata medali ya dhahabu. Namshukuru Mungu na tunaombeni Watanzania wenzetu muweze kutuombea dua zenu tuweze kuleta ushindi salama na tuende salama turudi salama, tulete ushindi uliokuwa bora zaidi. Asante.
Mimi Zulfa Macho Yusuf, team captain msaidizi wa timu teule ya taifa ya boxing Tanzania. Maandalizi yetu ni mazuri, hususan mimi nimejiandaa vizuri Nina uwezo wa kutosha, nina nguvu za kutosha, nina morali wa kutosha. Ninawaahidi Watanzania kwamba nitarudi na medali katika mashindano yatakayofanyika Ghana ya All African Games mwezi huu wa 3. Watanzania tunahitaji maombi yenu, nahitaji dua zenu za kutosha ili tuweze kufanikisha jambo hili kupita salama.
Kwa majina naitwa Vumilia Twalib Kalinga, nachezea uzito wa kilogramu 57 bantamweight.
Kwa majina naitwa Kasim Hussein Kasim. Majukumu yangu mimi katika boxing kupigisha padi. Wachezaji wanaendelea vizuri. Kwa hiyo na imani tunaenda kufanya vizuri.
Naitwa Muhsin Mohamed Mng'ola, ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya ngumi.
Yusuf Changalawe anayepigana katika uzito wa mido, ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya ndondi za ridhaa, anamwahidi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujiandaa kupokea medali za All Africa Games kutoka kwao.
Tunachopenda kushukuru kwamba tunashukuru serikali kwa kutuweka mazoezini kwa muda mrefu kama hivi, na ndio jambo ambalo tulikuwa tunalilia kila siku, na tunashukuru kamati ya Olimpiki kwa kutupatia nafasi za kwenda kuwania kucheza Olimpiki. Kwa tunashukuru Mungu sana na tutafika malengo. Mimi safari yangu naondoka tarehe 28 ambayo itakuwa ni Jumatano. Mashindano yanaanza tarehe 1 ambayo itakuwa ni Ijumaa. Nafika Nemana na siku moja tu ya kupumzika. Tarehe 1 naanza mashindano mpaka tarehe 11 narejea nchini. Kwa hiyo naomba Watanzania waendelee kutuombea dua niweze kwenda huko na niweze kufanya vizuri. Timu iko vizuri, mimi kama kapteni, wachezaji wangu wako vizuri na wako timamu na wote wana morali wa kwenda kupambana, na natumaini kwamba Mama Samia ajiandae kupokea medali nyingi sana. Mimi nakwenda Italy, nikitoka nitapita moja kwa moja kuelekea Ghana, nitaungana nao wenzangu ambao wao wanatarajia kuondoka tarehe 4. Kwa mimi tarehe 11 nitaondoka Italy kuelekea Ghana. Kwa hiyo natumaini kwamba ni ushindi unakuja Tanzania.
Kila la heri mabondia wetu, kama mlivyoahidi,